Kwa hiyo kila mtu lazima uangalie unakumbuka nini kwenye maisha yako. Unakumbuka nini? Unakumbuka kutegea na kufukia. Wapendwa, wengine tulisoma shule za vijijini. Na naomba mnisikilize sawa sawa. Kwa sababu unafikiria kwamba yaliishiaga shule, haijaisha. Hii habari haijaisha, inakuhusu mpaka leo. Kwanza kuna ambao shule zikifunguliwa wanategea, hawaendi exactly day, wanasema shule ni chafu. Wanasubiri wengine waende tufanye usafi. Wale tunaoogopa bakora na adhabu, tutawahi, tutafanya usafi, tutadeki, tutafuta mavumbi, tutaua nyoka maporini, tutafanya usafi wiki nzima ya usafi. Alafu wale wategeaji wanakuja nyuma baada ya wiki moja au wiki mbili. Na ukiwauliza sema saa hizi hakuna masomo, ni mambo ya usafi usafi na tegea tegea. Twende taratibu. Daudi aliua dubu na simba. Wewe ulifanya nini? Ulikuwa unategea. Ngoja nikuambie, huko kutegea hakujawahi kukuisha mpaka kesho. Na utagundua. Na hapa hata kabla sijazungumza, ninawapa pole watu ambao mmeolewa na watu wanaume wategaji waliokuwa wanategea tangu shule ya msingi mpaka chuo kikuu, kwa sababu wanategea mpaka leo. Hata akiambiwa mkaa umeisha, atategea mama aje kununua mkaa, mama hana. Yaani anategea. Ni kama yeye halagi ugali, ni kama yeye halagi maharage. Yaani yeye anategea. Na nataka nikwambie hayo maisha hayaishagi. Maisha ya past ya Daudi yalitengeneza future yake. Na mimi nataka nikwambie kuna watu, na hata kabla sijazungumza, wengine mmezaliwa 7 kama sisi nyumbani kwetu, wengine mmezaliwa 10, wengine 3, wengine 4. Wakati ninapofundisha hapa, angalia wale mliozaliwa nao tumbo moja, wategaji. Mkienda kwenda kulala atazunguka hapo sebuleni. Kwa nini? Tangulia wewe ukashushe neti. Bora mmecheka, mnajua. Yaani ukiona watu wamecheka wanaelewa. Na kuhakikishia huyo mtu mpaka kesho ameoa, ameolewa. Kuna wanawake hapa wanategea waume zao. Baba nani, nenda basi, ujisikie usingizi. Neti kwenda kushusha. Nimeona dada mmoja amecheka pale. Basi tangu leo unatangulia dada. Hebu punga mkono. Mimi kuna message na chat kwenye group letu. Mimi kuna filamu nafuatilia hapa sebuleni. Unafikiri ni filamu anafuatilia kiukweli? Tangulia wewe ukashushe neti. Hajazoeaga tangu shule ya msingi. Wajibu wowote anatanguliza wengine, yeye anakuja nyuma. Ni experience yake.